Saa moja karibu katika mjadala wa michezo. Kama ilivyo ada katika siku za Ijumaa, tunaelekea katika viwanja vya michezo, na hii leo tutaangazia kuhusiana na hatma ya Yanga katika kutetea ubingwa wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, hivi sasa wakiwa wanabanwa nafasi ya tano wakitafuta kukwea kileleni, lakini mnyama Simba bado amekuwa ameweka kauzibe. Hayo ndio ambayo tutakwenda kujadili kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kumalizika ile raundi ya 13. Basi kukualika, mimi naitwa Juma Idi, lakini nitakuwa na mwenzangu hapa Tigana Lukinja kutoka hapa hapa Five Sports ya EATV, lakini pia unamsikia katika Kipenga ya East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku, lakini pia siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mpaka saa 7 za mchana katika Kipenga Extra, kipindi ambacho ndo kwanza kimezaliwa na hakijatimia hata mwezi mmoja, unakipata pale kuanzia mchana. Lakini nikwambie tu kabla ya kuelekea katika mjadala wa michezo, Tatu Mzuka endelea kucheza Jumapili hapa kuna milioni 80. Cha kufanya tu kama unatumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utakwenda katika eneo la lipia bili, katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaweka namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo unaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ukishinda ujue pia Tanzania imeshinda. Tuelekee katika mjadala wetu kuhusiana na hatma ya Yanga. Tigana, tumeona Yanga akipoteza mchezo katika raundi ya 13 akitoka suluhu na Mwadui, lakini mnyama akiua jana dhidi ya timu ya Singida United, lakini pia Azam akipotea kule draw na Majimaji.
Naam. Singida United ya. Yes.
Mtiririko upoje na Yanga, kwa nini kitu gani kinaisibu mpaka hivi sasa?
Kwanza ni vigumu sana katika historia ya football kuweza kutetea mara tatu, nne mpaka tano ubingwa, pamoja na kwamba Ulaya tunaona kwamba Bayern Munich anakwenda mara ya tano, sasa anatafuta mara ya sita, tunaona Juventus. Lakini kikubwa ni kwamba unapopata mafanikio wewe, wenzio wanajifunza umefanikiwa eneo gani na udhaifu wako uko eneo gani. Kwa hiyo wakati wa pili wanapokuja kupambana na wewe, wanakuja kupambana wakitumia vitu hivyo viwili, wakitumia ubora wako na pia mapungufu yako. Sasa unaona kama Young Africans hawakufanya maingizo mapya katika kikosi chao cha msimu huu, hasa baada ya wachezaji watano wakubwa kuondoka kwenye msimu uliopita. Kwa maana ya kwamba mtu kama Dida aliondoka katika klabu, aliondoka mtu kama Haruna Niyonzima, aliondoka Simon Msuva, aliondoka Deusi Kaseke, aliondoka Bosu. Sasa ukiangalia quality au viwango vya wachezaji waliokuja kuziba mapengo haya matano, moja kwa moja unakuta kwamba hawakuweza kufanikiwa kuziba yale mapengo kwa ufasaha. Lakini nyuma ya hapo hata wale waliobaki kama key player ndani ya timu, mtu kama Donald Ngoma unamwangalia, mtu kama Kamusoko, mtu kama Tambwe, hawajarejea kwenye ubora wao kutokana na majeruhi. Kwa hiyo Yanga ina face tatizo gumu kama hilo la kikosi kuweza kupambana kutafuta alama zote tatu. Kwa hiyo kwa timu ambazo zinafanya vizuri dhidi yake, zile zimejiandaa kutokana na yeye Yanga alivyo.
Sawa. Lakini pia ukija kwa upande mwingine labda kocha Alwandamina atakuwa ameishiwa mbinu ukiangalia katika ufundi zaidi.
Hapana, sio rahisi kuwa ameishiwa mbinu katika muda mchache. Angekuwa angalau amewapa ubingwa au amekaa na kikosi kwa muda mrefu, unaona kwamba mimi sina kitu kipya cha kuweza kuweka kwenye timu, naweza kusema ameishiwa mbinu. Lakini yeye mwenyewe pia hapa kati alipata matatizo, na toka amepata matatizo unaona na matokeo yanayokwenda ndio haya. Kikubwa ni kwamba ushindani wa mwaka huu ni tofauti sana na ushindani wa siku zilizopita. Kama leo hii unakuta Simba anaongoza kwa alama 29 kule juu, anafuatiwa na Azam alama 27, lakini nyuma yake kuna mtu kama Mtibwa na Singida. Yanga leo anakuwa watano kwenye idadi sawa ya michezo. Hapo unaweza kujifunza kwamba ushindani umeongezeka kwenye ligi nzima.
Sawa. Mapinduzi ilionekana pia viwango vya hizi timu kama vile vinayumba, lakini tukija kwa upande wa Simba wenyewe wamerudi katika mchezo katika ligi, wamepata matokeo.
Naam.
Yanga katika Mapinduzi pia alitolewa na mengi sana akazungumzwa. Lile tatizo limeonekana pia linaendelea katika mechi zake za ligi.
Katika mechi ya ligi kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba juzi hawakufungana, kwa maana katika mchezo aliocheza dhidi ya Mwadui, na akili ya watu walio wengi hasa wale wapenzi wa Young Africans walitarajia kuona wanapata alama zote tatu. Kwa hiyo imewa discourage kwa kifupi, kwa maana kwamba imewarudisha nyuma, lakini ni kwamba kulikuwa kuna mapambano. Ukirejea kule Zanzibar, Zanzibar ni tournaments, ni mashindano yanayokaa kwenye kituo kimoja cha wiki mbili. Kwa hiyo pale panahitaji nguvu nyingi kwenye kucheza aina mashindano yale. Na pia ukiangalia vilabu vyote vilivyoshiriki Vilikuwa na introduction ya wachezaji wapya, wachezaji vijana ndio walikuwa wanapewa nafasi ya kuweza kuonekana, lakini akili zao wamezielekeza kwenye michuano hii ya Tanzania bara, kwa maana ligi kuu. Sasa kuanza kwenda vibaya kwa Young Africans sasa katika mchezo uliopita huu kunaanza kutoa sura kwamba yawezekana kukaruhusu pengo kati ya mtu wa kwanza na yeye, ndio ambacho wengi wanakiangazia hapo.
Sawa, hebu katika kumbukumbu zako Tigana, ishawahi kutokea Yanga kaachwa lakini baadaye akaja akarejea na akawa bingwa?
Yes, imewahi kutokea hata mwaka jana mshindani wake wa karibu alionekana kuwa Simba Sports. Kuna wakati Simba alikuwa amempita pointi 8 mpaka 10. Yanga akaja akacheza kwa ufasaha mkubwa akarudisha zile pointi na hatimaye kwenda kwenye ubingwa, hasa kwenye ubingwa ambao uliamliwa kwa tunasema goal difference, idadi ya magoli ya kwako ya kufunga, kutoa na yale ya kufungwa, ile unaopata ndio inaokwenda tunaita goal difference. Lakini walikuwa na kikosi cha aina gani kwenye kuweza kupambana kwa kiwango kile wakati mwenzie kashampita pointi 8 kupambana? Ndio hicho kitu nilichozungumza awali. Ukiangalia kikosi cha saizi cha upcoming akina Mkomola, wale ni vijana wazuri sana, akina Muhilu, mtu kama Mahadhi, akina Saidi, wanaonekana kuwa na kitu cha ziada, lakini kwenye mapambano haya ya kuweza kuchukua alama 7, kwa sababu mpaka leo wao na Simba katika michezo 13 13 wanapishana alama 7. Kwa hiyo unaona kabisa ni vigumu sana kwa kikosi kile, na kwa sababu ndo tunakwenda ukingoni mwa duru la kwanza, ina maana hata wale wachezaji wao wakubwa watakaorejea kama mtu kama Ngoma, mtu kama Kamusoko, Tambo atakapokuja kuikamata fitness yake, unakuta kwamba mechi pia zinakuwa zimeshasogea sana. Kwa hiyo ni kama watu ambao hawajaanza vizuri na hawako eneo zuri, niweze kusema.
Sawa, mtazamaji, basi mjadala wetu ni kuhusiana na Yanga, hatma ya Yanga kuhusiana na kutetea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, hatma yake itakuwaje mpaka hivi sasa kukamata nafasi ya 5. Twende mapumziko, tukirudi tutaendelea na mjadala wetu kuhusiana na Yanga hatima yake. Mtazamaji wa EATV, mjadala wa michezo, kama tulivyokuambia tangu awali ni kwamba tunaangazia kuhusiana na hatima ya Yanga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Je, wanajangwani watatetea ubingwa wao? Basi tupo hapa kuweza kupa majibu na kubwa zaidi sasa, tena katika upande wa pili jana kuhusiana na timu zile tatu nne za juu ambazo Yanga ndo amezibeba, si ndio?
Naam.
Yanga amezibeba, wapo kichwani mwa Yanga.
Naam. Naam.
Tunaanza na mnyama kwa haraka haraka, ana nafasi gani? Tunafuatia Azam pia ana nafasi gani, pamoja na Singida na Kagera na Mtibwa Sugar.
Ya, ukiangalia Simba ana nafasi kubwa sana kwenda kwenye ubingwa, hasa katika aina ya mchezo ambao anaucheza Simba Sports na matokeo ambao wapinzani wanayapata. Kwa mfano kwa siku ya jana ambapo walikuwa wakicheza, wao wamecheza jioni, Azam kacheza mchana, mtu ambaye ni mshindani wa karibu sana na Simba kwa wakati uliopo. Sasa kitendo cha kutoa sare mchana, Simba anaingia uwanjani anajua matokeo ya mwenzake yamekuweje na ndio mshindani. Yawezekana iliongeza chachu kubwa ya Simba kustruggle au kupambana ili kuweza kupata alama zote tatu. Kwa hiyo unaona kwamba mpinzani anapo mwendo wake unapokuwa sio mzuri unamnufaisha mmoja wapo. Kwa hiyo unamwona Simba kama atacheza kwa discipline ya hali ya juu anaweza kwenda kwenye ubingwa, kwa sababu ubingwa kwa ligi ya Tanzania bara yenye michezo 30 ni sawa na alama 90. Kwa hiyo ukicheza kwa discipline ya hali ya juu ukaweza kushinda kuanzia michezo 20, 21, 22, obviously unaweza kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo kwa Simba hadi ukiangalia michezo, idadi ya michezo aliyokwisha kushinda ndani ya michezo 13 inaonyesha kabisa ana kitu cha ziada kuelekea kwenye ubingwa. Lakini Azam ana advantage moja. Azam ana advantage mpaka wakati uliopo hawajakutana na Young Africans. Kwa hiyo anaweza kuchukua pointi 6 dhidi ya Yanga kama atamfunga mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Ikampa nafasi kubwa sana ya kwenda kwenye ubingwa pia na kumuondoa rasmi Yanga, kwa sababu kama utaruhusu kupoteza michezo mingi ndio ambavyo itakufanya usiende kwenye ubingwa. Lakini Singida United ikapoteza jana kwa bao 4-0 dhidi ya Simba. Ni timu ambayo ina ujumbe mzuri katika uchezaji wake, lakini si moja kwa moja kwenda kwenye ubingwa kwa mwaka wa kwanza. Ninaamini wanaweza kutumia kujifunza msimu huu, lakini msimu ujao wakaja kama timu inayoogopesha ndani ya ligi kuu, miongoni mwa timu zitakuwa 20 kwa msimu ujao. Mtibwa sina shaka nao. Mtibwa ni yes, Mtibwa ni
Mwalimu, twende kwa Azam tuweze kumaliza.
Yes, ukiangalia kwamba Azam ndo tumewazungumza kwamba wao bahati mbaya kama jana walikuwa na nafasi ya kuweza kupambana kule ugenini wakaweza kusare, kitu ambacho kilimpa nafasi mpinzani wa juu kuweza kwenda. Yeye nafasi yake ya kujiuliza ni dhidi ya Young Africans katika michezo miwili, pamoja na kwamba ana michezo mingi, lakini kwa nini dhidi ya Yanga Inaangaliwa kwamba ni mchezo utakaokuwa wa kipekee kwa sababu unaanza kumwengua timu ambayo imekuwa na historia ya ubingwa na bingwa mtetezi. Ukiweza kumfunga michezo miwili, inakuwa wewe unakuwa na advantage kubwa sana kwa sababu utaongeza michezo, utapata alama 6.
Sawa. Tigana, nikushukuru sana kwa kuweza kufika katika mjadala wa michezo, na nafikiri mengi sana wataweza utawajuza katika kipenga.
Naam.
Naitwa Juma Idi kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kuandaa show hapa ya EATV saa 1. Tukutane tena siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kama hii leo. Nikutakia siku mwema, weekend njema. Endelea kufuatilia vipindi vya EATV. Bye bye.